Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 23. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Mwanajamii kwa muda, sehemu zilizopita kama tatu hivi ilikuwa tunamwangazia mwanafunzi, lakini sasa tutaendelea kujengana kama mwanajamii, na mada ya leo ni nataka usikize kwa makini, halafu ujitathmini na ujiulize, je, wewe waona uko na akili ya aina gani? Je, wewe una akili ya aina gani? Kuna akili ama pale unapoweka akili yako, ima itakuwa uko na akili kunjufu ama uko na akili iliyolemaa ama akili lemavu. Kwa hivyo leo nataka tuangazie hizi aina mbili ya akili, na akili iliyo bora ni ile akili kunjufu, kwa sababu utaweza kufanikisha mambo mingi sana katika maisha yako. Kwa hivyo mwanajamii, ikiwa unafanya kusudi kuwa chini ya uwezo wako, basi na kuonya kuwa hautakuwa na furaha katika maisha yako yote. Utakuwa unakwepa uwezo wako wewe mwenyewe. Mara nyingi katika jamii tuko na watu wengi sana ambao hawawezi kutimiza malengo yao ya kimaisha kwa sababu wako na akili lemavu. Akili hii ambayo tunaizungumzia ama kwa kizungu tunaita mindset, ule ni mwelekeo wa kiakili, ni ule mkusanyiko wa yale mawazo na imani ambayo uko nayo wewe mwenyewe. Ile imani ndio inayotengeneza tabia yako. Kawaida kila binadamu ana mazungumzo ya ndani ya akili yake, huwa anazungumza, tunaita internal dialogue. Na akili yake ndiyo inaleta ima msukumo wa ufanisi, ama akili yake ndio inaleta kule kuharibikiwa kwa mambo yake. Msimamo ambao uko nao kukuhusu wewe mwenyewe na ulimwengu wako, yote haya yanatoka katika mwelekeo wako wa kiakili, mtazamo wako wa kimaisha na mwelekeo wa akili yako inatoka katika ndani ya fahamu zako. Kuna akili za aina mbili. Ewe mwanajamii, nisikize kwa makini, halafu ujitathmini na wewe ujiulize, na ningependelea uwe wazi, ujue uko wapi. Kuna akili potofu ama pole, akili lemavu ama tunaita fixed mindset. Hii ni akili ambayo kawaida mtu ambaye yuko katika akili aina hii huwa anaamini uwezo mtu kawaida amezaliwa nao. Yule mtu ambaye yuko mbele kimaisha, yule mtu ambaye amefanikiwa, yule mtu ambaye mambo yake yako mazuri mazuri, huwa kawaida amezaliwa hivyo. Mtu ambaye ako na akili aina hii anaamini kuwa kawaida mtu anapokuwa anafanikiwa, basi vile huwa ndivyo alivyojaliwa. Msukumo ama misukosuko katika kujaribu kwako, unasema ni ishara kuwa wewe huwezi, kuwa yule ambaye anafanikiwa ndio anayeweza, ndivyo alivyozaliwa, wewe huwezi. Kwa hivyo ni mtu ambaye yuko na hii akili lemavu, huwa anajikosoa mwenyewe ndani kwa ndani, na huwa anasita kujaribu ama kujitahidi, hajisukumi kwa aina yoyote, amejikubali vile alivyo. Halafu yule ambaye ako na akili kunjufu, mtu namna hii huwa ana uwezo, anaamini yeye mwenyewe ndani ya akili yake Kuwe ule uwezo ambao ako nao ni uwezo ambao unaweza kupatikana, na kuwa yeye kama binadamu pale anapojitahidi anaweza kupata chochote. Mtu ambaye ako na akili kunjufu anaamini kuwa hakuna anayezaliwa yuwajua. Kila mtu ni lazima ajifunze, ajitahidi, ndio pale ataweza kuwa na ufahamu wa jambo lolote ambalo ataka aafikiwe. Katika kupata katika maisha, mtu ambaye ako na akili namna hii anaelewa kuwa ni lazima ajitahidi. Kwa hivyo mtu ambaye ako na akili kunjufu anachagua kuwa badala ya kujihasi na kujilaumu na kujivuta nyuma, yeye anajikakamua, anakuza kipaji chake na anafanya kazi kwa bidii. Kwa hivyo jitihada yake mwisho huleta kudura. Huyu mwenye akili ambayo ni lemavu hajitahidi, na huyu mwenzake anajitahidi. Hizi jitihada zinaonekana pengine katika maisha ya kawaida, pengine katika masomo, pengine katika kazi na katika harakati za binadamu za kila siku. Huyu mtu ambaye ako na akili lemavu katika kutekeleza malengo, akiwa ameweka lengo, lengo laweza kuwa la kibiashara, laweza kuwa la aina yoyote ile. Basi mtu ambaye ako na akili lemavu huwa kawaida ni mwepesi wa kujibu bila kufikiria na kutathmini. Hafikirii, hakai chini akatafakari. Huwa basi yeye jambo kama halikutendeka ana jawabu za haraka haraka. Halafu jitihada zake, ikiwa jambo linahitaji jitihada, basi mtu ambaye ako na akili ambayo haiko kunjufu, akili lemavu, huwa kawaida ni mwepesi kujipurukusha, halafu ni mwepesi pia kubabaisha wenzake, halafu huwa hajitahidi kwa kabisa, hajitahidi kwa jambo lolote. Halafu anapopatikana na changamoto, basi yeye huepuka lile jambo, akajitoa kabisa na kwa wepesi. Inaweza kuwa katika masomo, inaweza kuwa katika biashara. Unaanzisha biashara, siku ya kwanza, siku ya pili, ikiwa vitu haviuziki, basi wewe ushasema kuwa huwezi. Akili yako imelemaa, kitu huwezi kusubiri, huwezi kujitahidi, unatafuta njia ya kujitoa haraka haraka, ambapo mtu ambaye ako na akili kunjufu atakuwa na subira, atatafuta njia za kila aina ili biashara ipate kunawiri, ama kule kusoma, ama kule kujiendeleza katika kazi ya aina yoyote. Yule ambaye ako na akili kunjufu, pale atakapokuwa amejiwekea zile tunazoziita goals, ama amejiwekea malengo ya kimaisha ya aina yoyote, basi mtu ambaye ako na akili aina hii huwa anajitahidi, anajikakamua na anajisukuma kwa njia yoyote ile ili aafikie yale malengo yake. Halafu kawaida mtu ambaye ako na akili kunjufu kawaida huwa anajihangaisha. Kawaida anajihangaisha ili atambue yale mapungufu yake, anayanyosha. Pale mambo kama yanamwendea mrama, pale mambo ambapo hayaendi vile alivyokuwa anataraji, basi hawachi kama ule mwenzake wa kwanza, anajitahidi, anajirekebisha, halafu anaangalia vipi ataweza kubadili ili yale malengo yake aweze kuyaafiki. Na anapopatikana na changamoto, basi huwa anajikakamua zaidi kuliko alivyoanza. Na pale changamoto zitakapokuwa zimefifia, basi anatafuta changamoto nyingine. Inawezekana kama kwa mfano umefungua biashara yako na umeanza, halafu biashara ili ikue ni lazima pengine utafute duka kubwa ama utafute Kupanua lile soko lako. Kwa hivyo unatafuta changamoto mpya ili upate kukua. Yule ambaye tuseme katika masomo amemaliza, ako na shahada moja, ili na yeye amepata shahada moja, ako na kazi yake, lakini kwa sababu ako na hii akili ya kukua, anaamua hii shahada moja hainitoshi, wacha nijitie katika changamoto nyingine. Anajitia katika changamoto ili apate kukua na apate ufanisi wa zaidi. Ewe mwanajamii, jitathmini sasa hivi, ujiulize, katika hizi akili za watu hawa wawili tofauti, saa hii pale unaponisikiliza, wewe uko wapi? Kama wewe uko na ile akili ya kukua, basi nakupatia hongera. Lakini kama wewe uko na dalili ambazo nimeanza kuzitoa za akili ambayo imelemaa, basi itabidi ubadili hii akili yako. Changamoto ziko, na changamoto kawaida zinatufunza, zina mafunzo. Pale utakapopatikana na mtihani, basi pale ndio unapata nafasi ya kujifunza na kujirakibisha. Sio wakati wa kukimbia na kusema kwamba mambo hayaendi, kwa hivyo unarusha mikono na unasema mimi basi. Kwa hivyo tunaweza kujifunza na kuvuka jambo lolote, bora uwe na jitihada. Jitihada ni muhimu, ndio pale utakapoweza kuvuka vizingiti, kuvuka mambo mazito, ili uweze kupata maisha bora ama maisha ambayo yanaridhisha kwa njia zote. Ni muhimu kutambua, ewe mwanajamii, kuwa kubadili tabia inawezekana, lakini inataka jitihada na kujaribu. Kwa wale ambao wako na akili iliyolemaa, inawezekana. Angalia wale wenzako ambao wanafanikiwa katika maisha yao na ujaribu kuiga yale mazuri ambayo wewe unaona yanachangia kukua kwa wao kujiendeleza. Kwa hivyo ni muhimu, ewe mwanajamii, kwa hali yoyote ulionayo, kwa jambo lolote ambalo unataka kuafikiwa, basi ni muhimu wewe kukubadili ile akili yako na kuihakikisha kwa namna yoyote umechukua ile akili kunjufu ya kukua, sio ile akili ya kulemaa. Ningekupatia nafasi kama ya dakika moja ujitathmini. Ikiwa uko na akili kunjufu, basi utakuwa unaonesha dalili zifuatazo. Je, waujiulize, unaweza kujifunza lolote lile ambalo wewe unataka kuafikiwa? Jambo lolote. Ikiwa tuseme kwa mfano unataka kujifunza kushona, hujui kushona, lakini unasema sijui. Mwenye akili kunjufu atasema sijui, lakini hakuna anayezaliwa anajua. Kwa hivyo unasema nitajifunza. Je, wewe ni mama ulioko nyumbani ambaye uliwacha kusoma katika shule ya msingi na umeamua kuwa hiyo kwangu si kizingiti, nitakwenda nijifunze na mimi nifanye form 4 hata kama niko katika miaka 40. Kusoma si kwa watoto peke yao, watu wazima pia wanasoma. Je, wewe uko na akili aina hiyo kwamba uko katika miaka 45, uko na shahada yako ya degree ulioipata katika ujana wako, na saa hii uko katika kazi na unaona kwamba wanakuja watoto wadogo ambao unawafundisha kazi, lakini kwa sababu wao wako na makaratasi, wako na masters ama wako na PhD, basi wanakuja wananawakuvuka na wao wanapata mishahara bora na wanapewa nadhifa bora. Je, wewe ni yule ambao unasema liwe ni walo, mimi nitajikaza na mimi nirudi nikafanye masters na nipate PhD? Wewe je, ni mtu wa aina hii? Je, pale unapokosa unajifunza kutoka kwa lile kosa ama unavunjika nguvu. Mtu ambaye ako na akili kunjufu anapomuona mtu mwingine anafanikiwa, basi mtu namna hii huwa inampa motisha zaidi. Na mtu ambaye ako na akili namna hii, jitihada zake huwa ni kawaida, anafuatilizia jitihada baada ya jitihada. Kwa hivyo huu ni mtihani ni wakupa wa dakika moja ujitathmini. Hizi ni dalili za mtu ambaye ako na akili kunjufu. Hasa jitathmini tena yule mtu ambaye ako na akili ambayo imelemaa. Kawaida mtu namna hii ima atasema kitu najua au sijui, wajua kushona sijui, kwa hivyo hana haja ya kujifunza. Amekwenda katika mahali pake kwa kazi na certificate ya form 4 ama na degree moja, basi ndio hivyo mpaka atakapo retire. Hiyo karatasi ndio iliyompatia nafasi ya kazi, basi ajira ni hiyo hiyo, hajitahidi, haendi kusoma zaidi wala na kadhalika. Yani hivyo ni hivyo hivyo. Kwa hivyo yeye hajitahidi kwa aina yoyote. Je, wewe ni mtu namna hii? Kuwa wewe hupendi kujisukuma, na wewe kawaida anapofanikiwa mtu mwingine basi wewe huwa unaghadhibika. Badala ya mwenzako akifanikiwa inakutia ghera, na wewe unasema na mimi nitakwenda nifanye na mimi nifanikiwe, badala ya wewe kuingiwa ghera kwamba mwenzako amejenga nyumba na ana kazi, hapati mshahara mkubwa, lakini alijitahidi akajitia katika biashara, akajinyima, akajiudhi, akanunua kiwanja, akajenga. Badala ya wewe lile likutie motisha, badala yake wewe sasa unaghadhibika. Basi ikiwa wewe ni mtu namna hii, wewe uko na akili ambayo imelemaa. Ewe mwanajamii, jitahidi kubadili muundo wa akili yako. Akili yako jitahidi uilekeze iwe ni akili kunjufu. Jiamini katika mawazo yako. Kumbuka kila kitu kinaanza na mawazo. Jirakibishe mawazo yako. Weka malengo katika maisha yako. Jua unataka nini. Kuwa na subira, jitathmini kila saa. Hii huku kujitathmini, mtu anajitathmini kila saa. Mimi ninasisitiza, ewe mwanajamii, jitathmini kila pale unapoketi ujioni, pale unapolala, kabla hujalala, jitathmini katika ile siku wewe, yale masaa ambayo tangu uamke mpaka pale utakapokuwa umeweka kichwa sasa unataka kulala, jitathmini. Je, mimi niko karibu na malengo yangu ama niko mbali na malengo yangu? Na yale malengo yako, kama uko karibu na malengo yako, je, ni kwa kiwango gani? Bado percentage gani nifikie lile lengo? Na kawaida ya mtu ambaye ako na akili ya kukua, akishatimiza lengo la kwanza anatafuta jengine, anatafuta jengine. Ndio tunamuona mtu namna ile anafanikiwa sana, kwa sababu ako na akili kunjufu na anaweza kujisukuma. Kwa hivyo jitathmini na ujisukume. Halafu mwanajamii, subira uvuta kheri. Mambo mazuri hayaji hivi hivi, ni lazima utapitia misukosuko na mitihani, ni lazima uwe shujaa. Ndio pale upambane na hofu zako, ukabiliane nazo, halafu ulenge mbele, wacha kujipurukusha. Halafu uwe na nidhamu pale ambapo panahitajika fedha ama pesa, ili ndio pale utimize malengo. Kama ni katika kusoma, ama ni katika kuanzisha mradi wa biashara, ama ni kununua shamba, ama ni kununua nyumba. Huwezi kuishi maisha yako ya kawaida halafu unataraji uweze kuafiki malengo haya, kwa sababu malengo ikiwa yanataka pesa, ni lazima ujifinye, ni lazima ujinyime, ni lazima utumie njia ya kukata zile spendings, ili zile pesa badili ya starehe hasa unaziekeza katika ile miradi ambayo wewe unahisi haya miradi nikiyafanya basi yatanifikisha katika yale malengo yangu. Halafu jipe sababu kwa nini wewe waweza. Angalia wale ambao wamefanikiwa, wale ambao wako na yale ambao wewe unataka kuwa nayo, kwa nini wao wafanikiwe na wewe usifanikiwe? Kwa hivyo jifunze, halafu pale ukiteleza inuka. Anayeteleza anainuka, habaki pale pale chini.
Inuka, jisukume, jikakamue ewe mwanajamii. La ukweli ni kuwa mambo mazuri hayaji hivi hivi, ni mpaka ujikaze, ujitoe muhanga, ujitese, halafu baadaye faraja itakuja. Wale wahenga walikuwa si wapumbavu waliposema baada ya dhiki faraja. Dhiki ni kujikata, ni kujiudhi, ni kujipinda kwa hali yoyote ili afikie yale malengo yako. Ikiwa unataka mageuzi makubwa katika maisha yako, basi badilika we mwanajamii. Anza kujenga akili yako leo, ili akili yako iwe akili kunjufu na wewe upate kufanikiwa na kuenda mbele. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.